Hongera Antonio Nugaz, ni duka zuri na duka kubwa sana, ni moja ya uwekezaji mzuri sana. Kwa nini Mr. Punguzo?
Nimemisi kuhojiwa. Kwanza awali ya yote ningependa tumshukuru kwa pamoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukubwa wake, neema yake, karama zake, ufundi wake na matakwa yake, na analolipanga yeye huwa halirudi pale anapotaka litoke moja kwenda mbili. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu, na pia vile vile naishukuru familia yangu. Familia yangu, na pia naishukuru familia yangu nyingine ambayo nimekuwapo nayo katika shida, raha, furaha, familia ya swaiba wangu Mohamed Soloka, swaiba wangu Sunderland the only one, ambao wao ni marafiki zangu, na familia kadha wa kadha ambao tuko nao katika mchakato wa hapa na pale. Na pia nimshukuru sana swaiba wangu Jamhuri Kihwelo Junior. Yeye mwenyewe Julio aliamua kabisa kunambia kabisa, Nugaz, nimepewa salamu, jambo ni kesho na inshallah nitakuja, na ametimiza wajihi wa kuja. Kwa hiyo tumshukuru pia kwa sababu asiyemshukuru binadamu ambaye anamuona hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu asiyemuona. Kwa hiyo karibuni, na huu ni mwanzo kati ya maduka 10 inshallah ambayo tutakwenda kuyafungua kati ya mikoa 10 ya Tanzania, ambayo yote tutayapa jina la Mr. Punguzo, ambayo 100% umiliki ni wa kwangu mwenyewe, sijakopa benki, sina share, sina mtu isipokuwa na ukarimu wa watu wanaonipenda. Naeleweka nikisema hivyo eh? Watu ambao siku ya birthday waliweza kuthubutu kuniletea takriban zaidi ya milioni 3, milioni 4, wengine wanakuletea hiki, mwingine anasema bwana mimi nafyatua matofali vipi, huna sehemu unakojenga nikuletee tofali japo 2000. Unasema huu ni ule ukarimu ambao niliufanya nikiwa timu ya wananchi, au ni ukarimu ambao Mwenyezi Mungu tu anaonyesha, kwa sababu kikitoka kimoja Mungu anaweka viwili. Ndiyo hekima ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, na pia vile vile niwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuja. Mr. Punguzo imefunguka rasmi, na hili ni duka la vifaa vya michezo na manukato ambayo tutakuwa tukiuza kwa jumla na rejareja, na pia vile vile ukaribu wetu wa K4S Security, wao watakuwa rasmi ndio official security partner, na rafiki yangu Sunderland the only one, yeye ndio official business partner katika biashara, kwa sababu yeye ndio tokea mwaka 2016 alikuwa akiniambia kwamba Nugaz, kwa nini hufanyi kinachotaka? Leo kimetimia swaiba wangu, kila ambacho chokuwa siku zote Sunderland unanambia nifanye. Kwa hiyo kila jambo huja kwa wakati, na hili nataka ni inspire vijana ambao wapo kwenye ajira, wanajiajiri wenyewe, wasikate tamaa. La taknatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa kutoa, mwingi wa rehema. Kwa hiyo hili liwe ni funzo kwa wengine kuona kwamba ukitoka nafasi moja unakwenda nafasi nyingine. Na tupo katika himaya ya biashara, tuombeane Mwenyezi Mungu biashara hii ingie nuru fauka nuru, ambayo itakuwepo wazi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumatatu. Hii hainaga Jumapili wala Jumaa ngapi kufunga. Jumatatu mpaka Jumatatu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 usiku Mr. Punguzo itakuwa wazi. Na insha Allah, kwa sababu very soon enough tunafungua Mr. Punguzo Dodoma, tunafungua Mr. Punguzo Kariakoo, hilo tutakuja kuambizana, lakini Mr. Punguzo Magomeni Mikumi imefunguka rasmi. Na baada ya kuyasema hayo, naombeni nikaribishe maswali mwenye nalo.
Sawa, mtu yote anaweza kaingia na akachukua na akaenda kutumia.
Kwanza Mr. Punguzo, unakwenda unaangalia jezi ambazo swaiba wangu Sunderland analeta, kuanzia jezi za yeye ni official distributor wa jezi za timu ya mabingwa wa nchi Simba Sports Club, na pia yeye ni official partner wa moja ya kampuni ambao wana supply jezi za Yanga, kwamba yeye ndo ana supply pia na kuweza kuuza kwa jumla na reja reja. Kwa hiyo ni rafiki yangu ananiambia kabisa, ninachokitaka kwako, nataka twende tukauze bei ambayo itakuwa ni ya punguzo, bei ambayo tutakwenda kufanya kile kilicho bora, tutakusafirishia kwa kampuni bora usafirishaji wa Silent Ocean, tutakulinda kwa K4S Security. Ndio kwa maana swaiba wangu Mohamed Soloka ambaye niko naye bega kwa bega yuko na mimi kuhakikisha kwamba mali ambayo inatoka Dubai kupitia Kilimanjaro Star Cargo na ambayo inatoka China kupitia Silent Ocean, zote zikija zinakuja kupata platform ya kidunia, kwamba kupata price ambayo itaendana na Watanzania.
Na vipato. Mfano mjini jezi watu wanauza 35,000 za kimataifa, sisi tutauza bei ya 25,000 na chini ya hapo, na jumla yetu itakuwa ni bei ya chini kuliko hata ambavyo utakwenda kupata sehemu nyingine. Kwa hiyo nikiwataka Watanzania waisupport chapa mpya na bora ambayo inakuja kulishika soko ya Mr. Punguzo. Amini hilo. Kama nilimtoa mtu kizani nikamweka mwangani, vipi nishinde cha kwangu mwenyewe? Inawezekana biidhnillah, insha Allah. Tumeanza na moja, yatakuja 11 insha Allah.
Sunderland, hongera kwa ni mmoja kati ya washiriki wa hafla hii ya uzinduzi wa duka la Mr. Punguzo. Tunataka tufahamu ukaribu wako na Antonio Nugaz kabla tujaenda katika Mr. Punguzo.
Kwanza niseme asante, ni faraja kupata mwaliko katika siku hii tukufu, siku ya Umul Juma, na mimi nimeshiriki katika ufunguzi wa duka kubwa la vifaa vya michezo na perfume hapa Magomeni. Unapozungumzia Magomeni umezungumzia lango la jiji, unapozungumzia Dar es Salaam unazungumzia Kariakoo, unapozungumzia Magomeni unazungumzia lango la jiji. Kwa hiyo na mimi nashukuru Mungu kuwa ni sehemu ya familia katika duka hili la Mr. Punguzo Magomeni.
Sawa, wewe ni mfanyabiashara na maduka yako ni makubwa sana, Sunderland the only one. Lakini tunaona sasa hivi vijana wengi wanakuja kwa kasi na wanafanya biashara kubwa sana. Mr. Punguzo kwako ni duka la aina gani?
Mr. Punguzo kwangu ni duka kubwa, ni duka ambalo limekuja kutatua changamoto kama alivyobainisha mkurugenzi mkuu, changamoto ya bei. Kwa maduka mengine yanauza bei za juu, kwa hiyo kaja na slogan ya kupunguza. Kwa hiyo naamini hapa watapata vitu kwa bei ya punguzo na watafurahikia. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuwa mmoja wa washiriki.
Tutategemea kuona ushindani wa aina gani dukani ama sokoni kwa maana ya Sunderland, Mr. Punguzo na maduka mengine?
Sunderland ni mkubwa, kwa Sunderland ni supplier kwa sababu mimi ni official supplier wa jezi za Simba. Ukizitaka sehemu yoyote unazipata kwa jumla, ni Sunderland the only one Kariakoo. Ukitaka jezi ya Mwananchi, mabingwa wa kihistoria, pia unazipata Sunderland the only one. Kwa hiyo Sunderland ni kubwa, kwa hiyo ni supplier wa Mr. Punguzo na maduka mengine.
Amesema Nugaz hapa anatuambia kwamba ulikuwa ukimshawishi muda mrefu afungue duka. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuvutia kwa Nugaz kufungua duka?
Nugazi nimejuana naye zaidi ya miaka 10 nyuma. Kwa hiyo na ni mmoja ambaye aliwahi kunifanyia tangazo pale Kariakoo na yeye akapata soko kubwa baada ya kunifanyia tangazo nafikiri miaka 8 iliyopita. Kwa hiyo Mr. Punguzo nimejuana naye kibiashara na nikawa pia namshauri day to day ili aweze kufungua biashara kwa sababu biashara ya kwako ukifungua, Mungu hawezi kukutupa mkono, atakupa tu.
Sasa tumalize, kuna vifaa vingi sana humu ndani. Chagua kitu kimoja tu tukupe, na sisi tunataka tukupe jezi gani aina gani, ama tukupe perfume, au tukupe sendo, tukupe mpira, kitu gani? Hebu sema tukupe.
Mimi nitataka zawadi ya jezi ya Simba.
Bwana Nugaz, hebu mpatie bwana. Tupate hii picha bwana.
Tumalize hapo na mzee Soroka tuze. Lete tupige alafu ndio inakuja hiyo. Hana baya. Hana baya.
Underline.
The only one.
Asante bwana.
Naam.
Shusha mic chini.
Shusha mic kidogo.
Hii ni zawadi yangu ya leo katika ufunguzi wa duka jipya, duka ambalo limekuja kutoa suluhisho sio tu Magomeni bali Tanzania. Mr.
Wape salamu. Wape salamu.
Punguzo, wape salamu.
Wape. Mr. Punguzo ni yako.
Mr. Punguzo ni yetu.
Unasema ni yako.
Mr. Punguzo ni yako.
Ni yako.
Mr.
Unamnyoshea mwenzako kidole, unamwambia Mr.
Punguzo ni yako.
Punguzo ni yako.
Ni yako.